Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Narok waliandaa maandamano kuwasilisha malalamishi na matakwa yao kwa serikali. Kati ya matakwa yao ni kupewa kandarasi za kudumu, wakibaini kuwa kutopewa kandarasi hizo kutawalazimu kusimamisha masomo katika shule za kaunti hiyo hadi pale watakaposikizwa. Walimu hawa wakibaini kuwa serikali ya kitaifa inapaswa kuwaajiri walimu 44,000 katika kandarasi za kudumu na wala sio 20,000 kote nchini. Aidha, wamesema kuwa kandarasi ambayo wanayoihudumia kwa sasa haitawasaidia kuwafikia matakwa yao katika maisha.
Kwa muda sasa, walimu wa sekondari msingi JSS wamekuwa wakiandaa maandamano ya kushinikiza kupewa kandarasi za kudumu. Sasa walimu wa JSS katika kaunti ya Narok wamejiunga na wenzao kushinikiza kuhusu hayo.
No teacher should be victimized because of fighting for their rights. KUPPET power. Power. KUPPET power. Power. As a union, we are taking the responsibility that all teachers, these teachers shall be in the streets fighting for their justice. No teacher should receive show cause letters because of attending this demonstration. KUPPET power.
We are calling the government to act in good faith and confirm these JSS teachers. Our JSS teachers in our school are doing the same work as the already confirmed teachers and subjecting them in an internship and giving them a lot of work. It is very unfair. We are calling the government and telling them that the only language that will listen is confirm the JSS teachers.
Walimu hawa aidha wamebaini kuwa kumekuwa na gumzo kuwa serikali ya kitaifa inashirikiana na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuajiri walimu 20,000 badala ya walimu 44,000 kama ilivyokubaliwa, wakitishia kuwa iwapo walimu hao 44,000 hawatoajiriwa wataandaa maandamano na kusaza kufunza.
We've seen the circular that is going on that the government is in talks with TSC to confirm only 20,000 teachers. But our clarion call and our irreducible minimum is 44,000 teachers. KUPPET power. Power. Walimu tumechoka kunyanyaswa. Now we are saying today that if the government doesn't confirm these teachers, we are afraid that we are going to paralyze learning from now henceforth. KUPPET power.
Pia wamelalamika kuwa mishahara ambayo wanapata katika kandarasi walizoko ni finyu sana na gharama ya maisha nchini ipo juu, wakisema kuwa hii ni mojawapo ya changamoto wanazopitia katika maisha.
KUPPET power. Kulipa mwalimu 17,000 in 21st century is a disgrace to this profession. Hao walimu wameenda university, wamesomea, their degree holders na wanalipwa 17,000. Hiyo tumekataa. Punda amechoka. Punda amechoka.
Kando na hayo, wameweka wazi kuwa uhaba wa walimu wa JSS nchini unawapelekea walimu walioko kujipata katika njia panda, mwalimu mmoja akilazimika kufunza wanafunzi zaidi ya 100.
We want to urge the government to supply enough teachers to these JSS schools. As it stands now, we have like two or three teachers in every JSS school. The subjects are not only two. We need specialists in every subject area to be sent to those JSS schools so that learning can be meaningful. The ratio right now in JSS secondary schools is at a very low rate. One teacher is teaching about 200 students.
Mary Kyalo, Undugu TV.